Na rais wa Chama cha Madaktari Tanzania Daktari Shadrack Mwaibambe, na kwanza amemuuliza amepokeaje ripoti hiyo ya kamati maalum kuhusiana na COVID-19.
Binafsi mimi naipongeza hiyo tume kwa kazi iliyoifanya. Ni kwa muda mfupi, lakini kwa haraka haraka tu mambo ambayo wameweza kuya highlight ni mambo ambayo ni ya msingi na ni mambo ambayo kwa kweli tulikuwa tunasubiria kwamba Tanzania yenyewe ingie katika mlolongo huo, katika mwelekeo huo. Kwa kimsingi mimi hapa nimeona tu mambo makuu mawili ambayo naweza nikasema. Jambo la kwanza ni nchi kama nchi, jambo lingine nchi na uhusiano wa kimataifa. Naipongeza tume kwa sababu imeweka wazi kwamba nchi, utayari wa nchi kukabiliana na majanga, kwamba kunapokuwa na majanga nchi ikabiliana nayo ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa sahihi za uwepo wa ugonjwa na kuwaelimisha wananchi wake kwamba uwepo wa ugonjwa wa mlipuko, kuliko ni kukaa kimya wakati mgonjwa wa mlipuko upo. Lakini jambo la pili la kimataifa ni kwamba tufuate misingi ambayo imeweka na Shirika la Afya Duniani, kwa sababu nchi ilisharidhia, ilishaingia mikataba, na kwa muda mrefu sana mambo mengi sana katika sekta ya afya tunafuata miongozo ya Shirika la Afya Duniani.
Ninyi kama wataalamu wa afya, ripoti hii pia imehimiza tafiti za wataalamu wa afya kufanyika dhidi ya COVID ili kupata suluhisho. Ni kwa kiasi gani serikali imetumia tafiti za wataalamu ninyi wa afya?
Utoaji wa takwimu ni wa msingi mno, ili hata kwa siku za mbeleni kunapotokea kizazi kingine kwamba kuna milipuko mingine ya magonjwa yanayofanana na haya, watu waweze kujua kwamba kitu kama hichi kiliwahi kutokea na wenzetu waliokuwepo kipindi hicho waliweza kupambana na ugonjwa kwa namna hii na kwa namna vile. Lakini vile vile takwimu ni muhimu mno, kwa sababu swala la ugonjwa wa corona, swala la magonjwa ya mlipuko yanakata cross, yani inaingia sekta nyingi sana. Bila kuwa na takwimu sahihi, kuna mambo mengi sana mtashindwa kuyafanya. Kwa ukubwa wa ugonjwa ni takwimu, na katika takwimu hizo hizo ndo wataalamu watumia hizo takwimu katika kufanya tafiti, ambazo hizo tafiti zinarudi tena kwa serikali kuwa msaada wa serikali katika mambo mbalimbali, kwa sababu tafiti nyingi zinakuwa na mapendekezo.
Dokta, katika watu waliopendekezwa ama makundi yaliyopendekezwa kupewa kipaumbele kupewa chanjo iwapo itapatikana, ni ninyi mlio mstari wa mbele katika masuala ya afya pia. Unazungumzieje wataalamu wa afya kuwa moja ya watu waliowekwa ama kupendekezwa na kamati hiyo?
Mimi naipongeza tume kwa kuona hilo la msingi, kwa sababu sisi kulingana na maadili yetu ya kazi, sisi ni wapambanaji hata katika mazingira ya hatari, hata ikiwezekanika, tuna kulingana na maadili yetu, kulingana na viapo vyetu vya taaluma yetu ya medicine, ni kwamba hata ikiwezekanika kupoteza maisha yako, lakini lazima ufanye kazi ya kuweza kuokoa uhai wa watu. Kwa sisi swala la corona, swala la magonjwa ya mlipuko, kwenda kazini hakuepukiki. Kwa ni wajibu wa serikali kuona umuhimu wa kundi hili kwamba liwe kipaumbele, kwa sababu katika namna yote ile lenyewe lazima itaenda kufanya kazi, lazima itaenda kushika mgonjwa. Unajua mwingine unapewa tahadhari ya kuepuka magonjwa, lakini daktari au muuguzi au mtumishi yote wa afya, yeye aenda kukutana na mgonjwa moja kwa moja.
Na je, hatua hii sasa ndio jibu kwa maswali mengi kuhusiana na corona Tanzania, ama kuna jingine ambalo bado linahitajika kufanywa kwa tathmini yenu?
Naweza nikasema, siwezi kusema jibu au sio jibu, kwa sababu hii ni ripoti. Hii ni ripoti ambayo ni ushauri kwa serikali. Rais aliomba aunde tume ili iweze kuishauri serikali kwa mapana juu ya ugonjwa wa corona. Kwa ripoti imeshawasilishwa kwa rais. Sasa ni rais sasa kutoa mwelekeo wa nchi. Rais kama hii kwa atapata nafasi ya kusoma, ni vitabu vingi sana pale, atapata nafasi ya kusoma na kupitia vitabu maandishi yote ambayo yapo, afu akipata nafasi ata-address taifa sasa mwelekeo ni upi, kwa sababu ni ushauri. Mwingine anaweza akachukua, mwingine anaweza kaacha, anaweza kama kuchukua yote, lakini kimsingi na kwa jinsi mimi nilivyoona hiyo walivyo highlight, mimi naona yote ambao wameweka yote ni ya msingi, sijaona jambo lote lile baya ambao unaweza kaacha. Kwa hiyo ni mwelekeo wa nchi kwamba itabidi ndio uwe mwelekeo wa nchi, lakini Mheshimiwa Rais atakuja kwa address baada hapo ndio tutajua kwamba sasa huu ndio mwelekeo wa nchi.
Naam, ni maswala na mwelekeo wa nchi, na hilo ndo swali tunalojiuliza. Je, uongozi wa Rais Samia unaondokana na msimamo wa utawala uliopita? Hilo nimemuuliza mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania Said Msonga muda sio mrefu.
Ya, sidhani kama ni kuondokana na misimamo na mitazamo hiyo, isipokuwa tu ni kwamba rais wetu wa sasa Samia Suluhu Hassan kama mkuu wa nchi ni mtu ambaye alikuwa pamoja akifanya kazi pamoja na mtangulizi wake, na pengine kile ambacho walikuwa wanakitazama kwa wakati ule kilikuwa ni sahihi kulingana na nyakati zile, na kwa kuwa hali imekuwa ikibadilika kila wakati, na kama ambavyo wataalamu wa afya na hasa Shirika la Afya Ulimwenguni limekuwa likieleza kwamba kumekuwepo kuna aina tofauti tofauti, yani mawimbi tofauti tofauti ya uwepo wa virusi hivi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 na vimekuwa vikikumba dunia na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nadhani kwa namna ambavyo muda umekuwa ukienda, ni lazima kupitia upya ile mitazamo na fikra ambazo wao kama viongozi wetu walikuwa nazo wakati ule, na kuona namna bora zaidi ya kuweza kuendana na hali halisi ilivyo kwa sasa duniani. Kwa hivyo ndo maana akaona kwamba ni vema kabla ya kufanya chochote, kwanza walau apate ushauri kutoka kwa wataalamu, na baada ya hapo sasa serikali itakuwa kwenye nafasi ya kufanya maamuzi kwamba ni namna gani bora zaidi ya kuliendea jambo hili.
Mwingine anaweza kuhoji limekuja kwa kuchelewa mno. Tanzania imekumbuka shuka asubuhi shafika, kile Waingereza wanaita too little too late. Unadhani hoja hii ina mashiko?
Kwa kweli sidhani sana, kwa sababu tatizo la ugonjwa huu bado ni endelevu kwa dunia nzima, na ukiuliza hata wataalamu wa afya kwamba pengine kwa kukadiria ni lini tatizo hili linaweza likaiacha dunia, hakuna ambaye anaweza kuwa na jawabu la moja kwa moja. Kwa hivyo ni mapema mno kusema kwamba labda tumechelewa, kwa sababu bado hatujui changamoto hii itaendelea kuikabili dunia kwa miaka mingapi ijayo. Kwa hivyo nadhani kwa maamuzi yaliyofanyika sasa ama ushauri huu ambao unatolewa sasa, na kama serikali itauchukua na kuufanyia kazi, ni uamuzi ambao naamini kwamba utakuwa bado uko ndani ya wakati, kwa sababu changamoto hii bado ipo duniani, na sisi kama Tanzania kwa kuwa ni sehemu ya dunia, hatuna namna ya kusema kwamba tunaweza tukajitenga na kile ambacho kinaendelea katika dunia, kwa sababu pia bado kama wananchi, kama taifa, tuna mahusiano na maingiliano na watu wa mataifa mengine.
Kisiasa hii inakaaje?
Kisiasa imekuwa ina mitazamo tofauti, maoni yamekuwa ni mbalimbali. Wako wengine ambao kikweli wamepokea kwa uzito mkubwa, kwa sababu pengine hawakutarajia haya kutokea ama mapendekezo haya kutolewa katika sura hii iliyotolewa. Lakini pia wako baadhi ya wanasiasa ambao walitarajia kwamba hivi ndivyo ambavyo ingepaswa kupendekezwa, na muhimu kwa serikali ni kuweza kuchukua mapendekezo haya na kuyafanyia kazi katika mazingira ambayo itawafanya wananchi wa Tanzania wawe salama zaidi, kama ambavyo wenzao katika mataifa mengine wamekuwa wakichukua tahadhari za hapa na pale kuhakikisha kwamba wanakabiliana na changamoto hii.
Kwa hatua na maamuzi ambayo yamekuwa yakichukuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan tangu kuingia madarakani, unaweza kutaja vipi mtindo wake wa siasa?
Ni mtu ambaye anasikiliza jamii inasemaje na hapuuzii kitu, na inaonekana pia ni kiongozi ambaye anazingatia zaidi na kusikiliza kwa umakini hoja na kuzifanyia kazi bila kujali kwamba zinatolewa na watu wengi ama wachache. Na hii ni moja ya mambo ambayo yanampambanua kwamba ni kiongozi ambaye amekuwa kwa kweli anasikiliza na kufanyia maamuzi kwa umakini mkubwa sana yale ambayo yanazungumzwa miongoni mwa wanajamii ama wale anaowaongoza, pasina kudharau ama kupuuzia jambo lolote.
Naam, ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania Said Msonga, kama nilivyozungumza naye kuhusiana na kuwasilishwa kwa ripoti hiyo ya korona nchini Tanzania.